I want to tell you this guys, don't say that you were never given a hint. Mtu asiseme kwamba oh, hakukuwa na hint, kumbe huyu jamaa hii ndio ilikuwa mpango yake, mbona hatukujua mapema. I want you to listen to the president the way he is talking about 20 years of rulership. It's like this man is planning to rule for 20 years because hakuna jinsi ambavyo unaweza ukaambia wafanyikazi ya kwamba nataka tufanye kazi kwa miaka 20. 20 years. Can you listen to this video?
Na nyinyi vijana, hii kazi mkimaliza, niko na kazi ingine. Anzeni kujipanga. Si namna hiyo? Hii kazi nataka tuendelee kwa miaka 20, tufanye Kenya iwe construction site, ndio Kenya iweze kuwa ni taifa ambayo sisi wote tunajivunia. Wengine wanataka kutuletea siasa ya ukabila na chuki na siasa ya wivu. Sisi tunawaambia, sisi kama watu wa Eldoret tunajua kuishi kwa umoja kama Wakenya. Hatutaki ukabila na hatutaki chuki. Ni kweli ama si kweli?
Now, fellow Kenyans, William Ruto was in Eldoret after going, I mean, alienda RTS after the pass out of the KDF, the new recruits wa KDF, and then akawa na mambo yake hapo Eldoret. What surprised me is the way William Ruto was talking. Yani, it has really reached a point that William Ruto is now bargaining and is stepping so low, like I don't know, he stooped so low and started arguing that the person that is sponsoring the other people, that the person that is sponsoring the opposition, that is Linda Mwananchi, is Uhuru Kenyatta.
Na Rais William Ruto amemtaja Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa mfadhili mkuu wa upinzani, akimtaja kuwa nyuma ya pazia siasa za upinzani ili kuwafadhili mahasimu wake kushindana naye debeni katika uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara huko Eldoret, Rais Ruto aliwataja wapinzani kama ambao hawakuwa na maono yoyote na kuhakikishia kuwa atawabwaga mapema. Melita Ole Tenges anatufungulia taarifa zetu.
Ubabe wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta unaonekana kuchacha upya. Rais akimlenga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akidai ndiye mfadhili mkuu wa upinzani.
Mkipima wale watu, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Eldoret oye!
Rais akionekana kulakiwa kwa mbwembwe katika ngome yake huko Eldoret, huku akiwataja viongozi wa upinzani kama ambao wamekosa mwelekeo na maono ya kuiongoza nchi.
Endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu.
Rais Ruto amewakashifu wapinzani wake akidai kwamba kauli zao kupinga serikali hazitowapa nafasi yoyote serikalini.
Anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, oh, sijui Kasongo one term must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana.
Awali rais alihudhuria hafla ya kuhitimu kwa makurutu zaidi ya 5,000 wa kijeshi katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, ambapo alisisitiza kuwa serikali itawekeza katika usalama wa nchi katika ruwaza yake ya mwaka 2060.
What must be built today to secure the nation we intend to become in 20, 30 or 50 years from now.
Matamshi ya hivi punde ya Rais Ruto kumlenga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yakionekana kurejelea tofauti zao za kisiasa za kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, ambapo Rais mstaafu Kenyatta alimuunga mkono hayati Raila Odinga wakati huo.
Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa. Ati mpango, ati mpango.
Okay. If Uhuru Kenyatta is sponsoring the opposition, the Linda Mwananchi, you are sponsoring ODM. If you're not the one that is sponsoring ODM, then where are they getting the money to do their campaign? Like today, Gladys Wanga had a meeting in Homa Bay to counterattack Linda Mwananchi, which the rally that is supposed to happen this weekend. Ailena pale nikasikia Peter Kaluma wakisema kwamba Homa Bay mambo ya one term isipatikane Homa Bay. And actually Gladys Wanga said that hiyo mambo ya one term, sijui mambo ya one term isipatikane. In fact, he even warned them that William, wakisema mambo na one term, William Ruto atakasirika.
One term is a prohibited word in Homa Bay Town constituency. One term is incitement to violence in Homa Bay Town constituency. Wan wadwaro kwe koso ok wadwar? Norengo gi babu cha koni gidhi colonize wa. Gik moko maonge chindigi ka. Giseyanyo gavana wa moromo, giyanyo koso giyanyo? Omiyo ng'ama yam nyanyo mama wuon ng'ama ochayi koso ok ochayi? Gisepudho lum giketo e wiwa koso giketo? Awadhi rado kodgi on 16th. Wadwaro ni 16th wuok oko duto te jo ODM power. Jo broad based government power. Ere joma wacho ni Ruto two term? Ne, koro
Two term donge. Ruto! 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 Odisa! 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 Kaluma! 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 Chaki fwadna Ogudu, fwadna Ogudu, fwadna Ogudu, fwadna Ogudu, fwadna Ogudu. Omera tuonwa thum matin.
So these are leaders that we expect to give to lead us or to give us away. They are the ones that are now talking about things that they ought not talk about. Aya, why is William Ruto engaging into a fight with Uhuru Kenyatta? Can you tell us where did you see Uhuru Kenyatta giving these people money? Mwenyewe ikifika pale ambapo rais pia anataka kuingia kwa rumors. Eh? Rais pia anaingia kwa rumors. You see? I'm like, I don't understand. I really don't understand what's going on. Yani rumors. Rais anaingia kwa rumors pia. It is such a shame. That's what I can say. It is really such a shame to hear the president anaanza kuspread rumors, mara sijui yule jamaa ana sponsor, akisponsor kwani okay, why are you so bitter? Why are you so bitter that is the one that is sponsoring? Okay, akisponsor ni pesa yako ama ni yake? Did he ask you for money to do that? A very open question. Did Uhuru Kenyatta ask money to sponsor Linda Mwananchi? I've not seen anywhere, because these people have been asking for money everywhere. These people are being sponsored by Kenyans. Huh? So sijui kwa nini wanalia. Na Sifuna explained very well that they're not being sponsored by anybody. So I don't know what is going with it. I don't know what is wrong. I literally don't know what is wrong.
So fellow Kenyans, I would like to know what you think at the comment section concerning this video of William Ruto. Yaani imefika pale ambapo Ruto mwenyewe hata hajielewi, hata ajui aanze wapi na elekee amalizie wapi. Anaingia kwa vita kwa sababu ya rumors. Let me know what you think, fellow Kenyans.